Wizara tumeanza maandalizi ya mradi unaitwa mradi wa Tanzania Kidijitali. Lengo kubwa la mradi huu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutekeleza malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba kwanza mawasiliano yanafika sehemu nyingi sana katika maeneo mengi nchini, lakini lengo la pili la mradi huu ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira wezeshi ya kuwezesha kwamba tuwepo na wajasiriamali wa kutosha hapa nchini wa kuweza ni kutengeneza mifumo mbalimbali ya TEHAMA ili ni kuchochea matumizi ya TEHAMA kwenye maeneo mbalimbali ili kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa na jamii mbalimbali. Mradi huu ni mradi wa miaka 5 ambao unategemea kuanza mwakani, ambapo tunategemea kwamba utafadhiliwa na Benki ya Dunia, na mradi huu utakuwa ni mradi wa miaka 5. Ni katika maandalizi ya mradi huu imeonekana kwamba kuna haja ya kuwashirikisha makundi mbalimbali ili kuweza kujadili namna bora mradi huu utatekelezwa ili kuondokana na athari mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza, na vile vile ili kuweza kuhakikisha kwamba mradi tutautekeleza kwa wakati, na vile vile mradi unakuwa jumuishi, ni kiasi kwamba wadau wote mbalimbali waweze kushiriki katika maandalizi ya mradi huu. Sasa leo tulikuwa tumekutana na jamii mbalimbali kwa lengo la kuangalia mradi huu ukitekelezwa usiwe na athari kwenye mazingira pamoja na athari kwenye jamii. Kwa hiyo tumekutana na makundi mbalimbali yametoka sehemu mbalimbali, kuna wengine wametoka jamii za wafugaji, kuna makundi ya wakulima, kuna makundi ambayo yanawakilisha wanawake. Kwa hiyo tumekutana nao hapa kwa ajili ya kuelezea mradi pamoja na kuangalia namna gani kwanza ushirikishaji utakuwa endelevu, lakini la pili ambalo tumejaribu kuliangalia ni namna gani mradi huu utekelezwe bila kuwa na athari za mazingira. Kwa hiyo katika kikao hiki tumejadili nyaraka mbalimbali, tumejadili mpango ambao tumeuandaa kama wizara kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna ushirikishwaji wa wadau muda wote wa mradi wakati unatengenezwa. Mpango huu umejadiliwa na wadau wametoa maoni mbalimbali ya kuweza ni kuboresha. Eneo la pili ambalo tumeliangalia ni namna gani mradi huu utakwenda kutokuwa na athari za jamii. Tumepokea maboresho mengi sana, lakini ni kimsingi tumekubaliana kwamba mradi huu kwa namna moja ama nyingine uangalie kutokuathiri mazingira, hasa maeneo ambayo wananchi wanayategemea. Kwa mfano usiathiri maeneo ya of course ambayo kuna mito, of course kuna maeneo ya msingi kama kwenye maeneo ya hifadhi za misitu, ni kuangalia, na kuna maeneo mengine ambapo wananchi wanategemea mazingira kutokana na mambo ya vyakula. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba katika mazingira utekelezaji wa mradi huu maeneo hayo yote hayataguswa, na mipango tunaiweka kiasi kwamba kuhakikisha kwamba maeneo hayo hayataathirika kutokana na utekelezaji wa mradi huu. Lakini mradi huu lengo lake kubwa sana sana ni kuhakikisha kwamba kwanza tunaongeza mawasiliano. Kwa sasa ukiangalia mawasiliano hapa nchini tuko kwenye asilimia 94 ya wananchi wanaweza kuwasiliana, lakini kuna maeneo mengine ambayo mawasiliano hayapo. Kwa hiyo lengo la mradi huu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa mawasiliano angalau kufikia asilimia 80 ambayo ndiyo lengo inapofika mwaka 2025. Tufika asilimia 25, asilimia 80 kuhakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa yanawasiliana. Lakini la pili ni kuongeza matumizi ya watumiaji wa internet. Tunajua kabisa asilimia ya internet sasa hivi tuko kwa asilimia 46 ya wananchi wanaweza kupata huduma za internet, lakini lengo ni kufika asilimia 80. Kwa utekelezaji wa mradi huu ni moja ya malengo ya serikali kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza hiyo na kuongeza wigo wa wananchi ni kuweza ni kupata huduma za internet.
Jina naitwa Sara Alakara, nafanya kazi na shirika la PWC, tunaita ni Baraza la Wanawake wa Kifugaji. Huu mradi kwa kweli mimi nilivyouona ina malengo mazuri sana sana, hasa kwa jamii hizi za pembezoni ambao waliachwa kwa muda mrefu kwa mambo ya mawasiliano. Na kwa walivyopanga kushirikisha, kama itatekelezwa ilivyo, mpango ulivyo, huu mradi utakuwa na impact ama utakuwa na matokeo mazuri na makubwa kwenye jamii. Kwanza, masuala ya biashara. Itasaidia jamii kufanya biashara online. Itasaidia jamii sasa kuelewa ni namna gani sasa napiga simu nipate mzigo kutoka wapi. Kwa mfano masuala ya postal code. Leo hii nikiagiza mzigo najulikana niko wapi, naletewa mzigo nikikaa nyumbani kwangu. Mimi nafikiri hayo ni mambo mazuri, lakini kwa ombi ni kufanya tu kitu.
Kitu kinaitwa prioritization, kuanza na wale wenye hali mbaya zaidi kuliko wengine.
Naitwa Shani Msafiri, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika jipya linaloitwa Olanakwe Community Fund ambayo inafanya shughuli zake hasa kwa wawindaji na wakusanyaji matunda ambao ni Wahadzabe. Mi kwa kweli mradi huu wa digitali niseme tu kwamba inaweza kuwafanya Watanzania au jamii nzima ya Kitanzania kuwa karibu, kwa sababu itakuwa imeweza kuwaunganisha Watanzania kutoka mjini mpaka vijijini na hata kuleta huduma bora ya mawasiliano kwa pamoja. Na vile vile katika mradi huu tu basi wazingatie swala nzima la kuangalia mazingira yenyewe kwamba je, itaweza kuathiri kwa namna ipi na kuna negative impact ipi ambazo zinaweza zikatokea au kuna positive impact ambazo zinaweza zikatokeza ambazo zinaweza kubinefisha jamii zote kwa pamoja. Ndio maana hata tulikuwa tunazungumza kwa hasa kwa jamii hizi za pembezoni ambao wanaitwa vulnerable groups, ambao sisi wengi wetu tumetokea hapo, hasa hawa wawindaji na wakusanyaji wa matunda. Wengi wao hawa watu hawajui hizi teknolojia. Hawa watu wanaishi porini na mara nyingi maeneo yao yako remote sana, na hata hizi huduma ya digitali haijawafikia kwa namna moja ama nyingine. Hata kama imewafikia basi sio ile yenye nguvu kama ilivyo huku mijini. Lakini na vile vile katika huduma hii iangalie kwa namna moja ama nyingine namna gani ambapo hawa watu wanaweza kuingizwa, kama nilivyozungumza pale kwenye conference kwamba wanaweza kupata huduma kidigitali ya kimazingira, kwa sababu hawa watu wanaishi kwa pamoja, hawana ile ardhi ya mtu mmoja mmoja, hawana zile nyumba za hii nyumba ya fulani ya fulani, kwamba unaweza kuweka labda postcode. Nikashauri kwamba serikali iangalie namna gani hawa watu wanaweza wakawekewa postcode kulingana na mazingira yao kutokana na shughuli wanazoziishi, kwa maana kwamba kuna sehemu wanaishi katika kama makazi ambao wanaishi pamoja, hawajapangiwa eneo ya mtu mmoja mmoja. Je, hawa watu katika maeneo hayo basi iweke kama postcode moja ya communications, kwamba mtu anapotaka kwenda kuwaona moja kwa moja anaweza kuona kwenye mtandao kwamba hawa watu wanapatikana sehemu fulani na wako wanaishi hivi, na akapata information zao kamili. Kama